Mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Yanga umemalizika kwa Azam FC kutinga hatua ya fainali kwa ushindi wa penalti 9-8. Baada ya game kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa Azam FC Thabiti Zakaria aka Zaka za Kazi. Ana nini cha kuzungumza kuhusiana na mchezo huu? Lakini kubwa amejinasibu kwamba mwaka huu atafunga mpaka shule, sio timu tu.
Hivi maoni ni wingi ni umoja? Kama ni moja oni, basi mimi nao ni moja tu kwamba tutafunga mpaka shule mwaka huu.
Mtafunga?
Tutafunga mpaka shule, tutafunga timu zote mpaka shule tutafunga mwaka huu.
Kwa namna ambavyo kikosi kimeandaliwa na management nje ya uwanja katika kuhamasisha na kuweza kupata nafasi ya kuweza kufuzu kwenye hatua ya fainali kwenye michuano ya Mapinduzi.
Tunaomba mashabiki tuliopo kwenye jukwaa la Urusi pale tutoke nje kwa haraka kupisha maandalizi ya mechi ya usiku.
Ya project kubwa sana ilikuwa inafanyika tangu kabla tujawa kwenye Mapinduzi. Unajua kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakamilika huko nyuma, vilikamilika baadaye kidogo kidogo, timu ikaanza kubadilika ikawa inakuja. Mnaona kwenye mechi baada ya benchi jipya la ufundi kuingia
Samahani sana, tushushe kidogo jamani maiki.
kwenye mechi tatu za bara kabla kuja huko, mechi tatu za bara tulifunga goli 10.
Tunaomba askari mtusaidie hapo. Mashabiki tafadhali,
Tumekuja huko tumecheza mechi tatu tumefunga goli 7.
tunaomba tutoke nje kwa haraka.
Katika mechi sita zilizopita tumefunga goli 17.
Mashabiki,
Tafuta timu yote duniani ambayo imefunga goli 17 kwenye mechi sita, hakuna. Kwa hiyo ni project ambayo ikiendelea kidogo kidogo imekuta sawa sawa, na bila shaka itaenda mbele na itafanya vizuri zaidi ya hapa.
tunajua mnatamani kuona vitu vingi, lakini mechi imeshamalizika, tunahitaji kufanya maandalizi. Tunaomba tufuate utaratibu.
Zaka, nini siri ya mafanikio yenu kwa mechi zote tatu ambazo mmecheza hapa? Mmetoa man of the match, labda nini siri ya mafanikio yenu?
Maana yake ni kwenye kuna ubora kwenye kikosi. Unapokuwa kila mchezo unaocheza unatoa mchezaji bora, maana yake mchezaji bora hawi hivi hivi tu, lazima awe na X factor, ana kitu cha ziada kidogo.
Mashabiki, tunaomba kutoka kwa haraka.
Kwa hiyo tumekuwa na kitu cha ziada kwenye mchezo wa kwanza, mchezo wa pili, mchezo wa tatu, huu mchezo wa nne.
Mashabiki kwenye wings zote mbili, upande wa jukwaa la Urusi, tunaomba kutoka nje kupisha maandalizi ya mechi ya baadaye.
Na sisi mpaka tunafikia hatua hii ndio timu tuliocheza mechi nyingi zaidi. Kwenye hatua ya makundi tumecheza mechi tatu, nusu finali mchezo wa nne. Na katika mechi zote imekuwa bora, na bila shaka timu bora inatakiwa ishinde. Katika hali ya kawaida ya mchezo timu bora inastahili kushinda, na tumeshinda kwa sababu sisi ni bora.
Mashabiki kwenye wings zote tunaomba kutoka nje kwa haraka kupisha maandalizi ya mechi ijayo, kwa maana ya nusu fainali ya pili
Muguna anashinda man of the match mara mbili, labda ni katika hizo expert ni zipi ambazo yeye anazo?
Muguna hasa eneo lake la kucheza ni hili analocheza sasa hivi kama defensive midfielder.
kati ya Simba na Namungo.
Lakini ni kama deep lying midfielder, yani anacheza chini lakini anaendesha timu kutokea chini. Na utaona amepangwa katika mechi hizi, amecheza vizuri sana katika eneo hilo. Amekuwa akipora mipira, akiziba zile njia, lakini akichezesha timu kutokea pale. Na hata kwenye mchezo ule mwingine alifunga akitokea chini, mchezo uliopita alikosa goli kidogo sana kwa sababu anacheza kama box to box, lakini ana vitu vyote hivyo anafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku unasikia wanaotangaza kwamba ni jopo la makocha watano. Makocha watano maana yake kila kocha ametumia utaalamu wake wa kiualimu na kugundua hilo, na ni jambo bora kwa mpira wenyewe kwa ujumla.
Mwisho mnaenda kucheza fainali, mnamsubiri mshindi kati ya Namungo na Simba, labda nani mngetamani zaidi mkutane naye?
Sisi tunatamani fainali tu. Yaani sisi tunaanza fainali tu, hatuwazi mtu. Fainali. Yaani yote anakuja kwenye fainali tutamtreat kwa kiwango hicho cha fainali, kwa sababu hawezi kuwa mtu dhaifu mpaka anafika fainali. Kwa hiyo tutakwenda kwenye mchezo huo tukicheza fainali, yani tutatoa nguvu zote kwa ajili hiyo ni fainali, regardless nani yupo kwenye fainali.
Mwisho nini cha kuambia mashabiki wa Azam FC?
Wameona timu yao inabadilika kidogo kidogo, inakuja kuwa Azam unaoijua, inapiga ili soka Mogadishu, unaliona hili soka Mogadishu linapigwa vizuri kabisa na chini ya master lecturer Mwalimu. Nadhani baada siku kadhaa kutoka hapa kwenye Mapinduzi timu itakuwa bora zaidi ya hivi ambavyo ipo, na kikosi chetu kikijumuika pamoja na wale ambao wako AFCON ambao leo tunakosa hapa, na tulikuwa tunacheza mechi mbili leo. Tumecheza mechi moja ya Mapinduzi, tumecheza mechi moja ya AFCON sisi Azam FC katika mechi mbili katika siku moja. Tukiungana katika mechi moja hao wote, nadhani timu itakuwa bora sana na kila mtu atafurahia kuiona.
Shukrani.
Asante sana.